Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soka Club, ambapo Ihefu walikuwa wenyeji wakiwaalika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuchezea kichapo cha bao 2-1, ambapo kwa upande mwingine ile running unbeaten ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufikia kikomo chake leo. Maana yake wamecheza michezo 49 pasipo kupoteza, na siku ya leo katika mchezo wa 50 wa ligi kuu nchini Tanzania, Yanga Sports Club wameweza kupoteza mbele ya Ihefu ambayo ilikuwa ikiburuza mkia. Kwa upande mwingine, katika dakika ya 9 kupitia kwa Yannick Bangala Litombo, mara baada ya mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala kupiga faulo safi, aliweza kuscore kwa bao safi. Lakini dakika 39 Never Tigere akipiga mkwaju safi wa faulo ukaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Djigui Diarra na kuweza kusawazisha kwa Ihefu. Mpaka half time timu hizo zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, lakini katika kipindi cha pili Ihefu wakaweza kurudi na nguvu, wakaweza kurudi na hari ya kutafuta ushindi, ushindi wao watatu katika ligi kuu katika michezo ambayo wameweza kucheza. Basi dakika ya 62 Mungu akaweza kuyasikia maombi yao kupitia kwa Leni Kisu, akaweza kuiandikia klabu ya soka Ihefu bao la pili, na mara baada ya hapo Ihefu wakaweza kufunga kufuli, yani kufunga milango yao kwa ajili ya kuiruhusu Yanga kuweza kupenya, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga Sports Club imeweza kupoteza kwa bao 2-1 mbele ya Ihefu. Sasa Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ile ile ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 13. Young Africa ameshinda michezo 10, amedraw michezo miwili huku akipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 24 na kuruhusu mabao 8. Yanga yuko na alama 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili inakamatwa na Azam wakiwa wamecheza michezo 14 wana alama 32, na nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 14 wana alama 31. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba ni alama moja, yani Yanga na 32, Simba na alama 31, lakini tofauti yao Yanga bado ana mchezo mmoja kwa sababu Yanga yeye amecheza michezo 13 huku Simba yeye akicheza michezo 14. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Ihefu kumalizika, wakati mchezo huu unachezwa, basi kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kuibuka katika mchezo huu. Moja ya tukio tata ambalo limeweza kuvuta hisia za mashabiki wa klabu ya soka ya hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na goli ambalo lilifungwa dakika ya 9, ambapo goli hili lilifungwa na Yannick Bangala mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Ihefu kuunawa mpira, na mara baada ya kuunawa mpira huo ukaweza kupigwa faulo na Joyce Lomalisa Mutambala. Mara baada ya kupiga faulo hiyo, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba aliyefunga lile goli Yannick Bangala Litombo alikuwa katika eneo la kuotea. Yes, of course, kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania wa kipenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kulichambua goli hili kwamba mwamuzi msaidizi namba 2, yani mshika kibendera namba 2 angestahili kumsaidia mwamuzi wakati, kwa sababu yeye pia alikuwa eneo la tukio kuweza kung'amua tukio la offside ambalo Yannick Bangala Litombo aliweza kuscore goli hilo, lakini alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini kwa upande mwingine kama refari angeweza kuotea goli hili, basi kwa upande mwingine huenda Ihefu siku ya leo wangeifunga Yanga mabao 2-0. Kwa hiyo kutoka shirikisho linalosimamia mpira Wa miguu kupitia kamati ya saa 72 huwaga wanakaaga na wakichunguza matukio, wakiona matukio ambayo yametendeka si ya kihalali, basi waamuzi huwa wanafungiwa, na tunaona waamuzi wengi wameweza kufungiwa kuto kuchezesha kutokana na kushindwa kuzitafsiri zile sheria 12 za mpira wa miguu. Katika siku za karibuni tumetoka kuishuhudia Yanga Sports Club ikicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, na Yanga waliweza kushinda bao lao la Tuisila Kisinda, lakini goli hilo lilikataliwa, goli lilikuwa halali. Na siku ya leo Yanga wameweza kushinda goli la offside limeweza kukubaliwa. Kwa hiyo tunaona waamuzi wetu washindwa kuzitafsiri zile sheria. Yanga anashinda goli la halali anakataliwa, Yanga akifunga goli ambalo si halali anapewa. Hebu nenda eneo la comment ka comment, nini kinachowafanya waamuzi wetu kutoa maamuzi haya ambayo yanakwenda kuhatarisha soka letu na kuonekana kwamba waamuzi wanashindwa kuchezesha vizuri? Hebu nenda eneo la comment ka comment, nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.